Picha zilizopigwa toka angani katika maeneo ya vijiji vya Galkayo jimboni Galmudug zimedhihirisha hali mbaya ya ukame na mifupa ya mifugo iliyokufa kwa kukosa maji na njaa imetapakaa. Ukame huu ambao haujawahi kushuhudiwa umeikumba nchi nzima ya Somalia na kusababisha madhara makubwa ikiwemo utapiamlo wa hali ya juu na unyafuzi kwa watoto ambao wengi inabidi wapatiwe tiba kwenye vituo maalum vya lishe. WFP imeonya kuwa kuna kila dalili baa la njaa kutoepukika Somalia endapo hatua za haraka hazitochukuliwa sasa. Naibu mkurugenzi wa WFP Somalia, Ben Mankey Sanko, anasisitiza hilo.
Famine in Somalia is closer than ever.
Njaa nchini Somalia imekaribia sana kuliko hapo awali.
It's an imminent reality if we do not act immediately.
Ni ukweli uliobayana endapo hatutachukua hatua mara moja.
As WFP, we know from experience that we cannot wait for a formal declaration of famine to act.
Kama WFP tunajua kutokana na uzoefu kwamba hatuwezi kusubiri tamko rasmi la baa la njaa kuchukua hatua.
So for months, have been working to scale up our life-saving support in Somalia.
Kwa hivyo kwa miezi kadhaa tumekuwa tukifanya kazi ili kuongeza msaada wetu wa kuokoa maisha nchini Somalia.
We are reaching more people than we ever have before.
Tunawafikia watu wengi zaidi kuliko tulivyowahi kuwafikia hapo awali.
3.7 million people with relief, and more than double the number that we have reached in April.
Watu milioni 3.7 tumewafikia na msaada ni zaidi ya mara mbili ya idadi tuliofikia mwezi wa Aprili na wengine zaidi ya 300,000 kwa msaada wa lishe.
Over 300,000 with nutrition support, and more than double, over 300,000 with nutrition support.
Katika eneo la Hudur, WFP imeweka kituo maalum cha lishe ambapo watoto wanapimwa utapiamlo na kupewa chakula cha matibabu kilichotengenezwa kwa karanga. Na kwa mamilioni ya wakimbizi wa ndani kama Kanab Mohamed, mama wa watoto 9 aliyekimbia machafuko pamoja na mumewe mjini Bakakwenye na kuishi kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani karibu na Galkayo, WFP inawapatia chakula na fedha taslimu zinazowaruhusu kununua vyakula kama mboga mboga, matunda na nyama. Kwa mujibu wa WFP, baa la njaa linatarajiwa kati ya mwezi Oktoba na Disemba katika wilaya za Baidoa, Burkaba na kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani kwenye jimbo la Bay kama msaada hautaongezwa haraka. Mara ya mwisho baa la njaa lilikumba Somalia mwaka 2011 2012 na lilikatili maisha ya zaidi ya watu 250,000.